Wewe bomoa magonjwa ndani yako. Reko saka rebo koko kwako. Iwe ni ugonjwa wa familia, iwe ni ugonjwa wa familia, piga hiyo, sambaratisha magonjwa yote, sambaratisha magonjwa yote. Nafukuza magonjwa kwenye miguu, kwenye miguu ya mtu kuna kitu ninaonyesha, kwenye miguu ya mtu sema zibeba, kuna kitu ninaonyesha kwenye miguu ya mtu, kwenye miguu na kwenye tumbo, kuna kitu kinachohangaika. Toka hiyo roho kwenye miguu yake, kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo, roho ya mauti inayozunguka tumboni, umeweka ngome kwenye tumbo, unasimama maeneo yale, unaendelea kumshambulia huyo mtu. Ndio maana mpelekea mpaka ndoto mbaya wakati analala. Ninaita moto, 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 ninaita damu ya Yesu. Shemasi, kimbia kila kona, naachilia radi, naachilia radi, radi ya Roho Mtakatifu ipite, radi ipite, radi ipite. Piga kelele roho, roho ya mauti kwenye tumbo, kwenye tumbo na kwenye miguu, kwenye tumbo na kwenye miguu. Yesu ananionyesha mtu kwenye tumbo na kwenye miguu, kuna kitu kimewekwa pale, kuna kitu kimewekwa kwenye tumbo na kwenye miguu. Ninaona hiyo kitu inapanda kwenye kichwa, inapanda ya kuona watoto wachanga. Ninaita moto, moto. Endelea kubomoa magonjwa wakati watu endelea kuleta hapa, endelea kubomoa magonjwa yote yaliyowekwa ndani yako. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, pita, pita kwenye nafsi yake, pita kwenye nafsi yake, pita kwenye nafsi ya magonjwa. Nafukuza, ninafukuza, ninafukuza, ninafukuza kila ugonjwa uliowekewa, kila ugonjwa uliowekewa, kila ugonjwa uliowekewa. Navuta hayo magonjwa kwenye tumbo, kwenye hilo tumbo la uzazi, kwenye hilo tumbo la uzazi, kwenye hilo tumbo la uzazi, hilo tumbo la uzazi lililowekwa magonjwa matendo ya kumuua, uliambiwa maua hiyo, piga kelele hiyo roho, nafukuza, nafukuza, nafukuza hiyo roho, nafukuza, nafukuza. Terapisaka kunyamaza usiku na mchana inauma. Wala pasotorobo. Ijumaa ulipanga kumuua kwa kichwa, Ijumaa ulipanga saa 9 ilipofika kichwa kilianza kuuma. Piga kelele hiyo roho kwenye kichwa, kwenye kichwa, kwenye kichwa, kwenye kichwa, naachilia fire, naachilia fire, naachilia fire. Piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele kwenye kichwa, kwenye kichwa, kwenye kichwa, kwenye kichwa, kwenye hiyo kichwa, kwenye kifua, kwenye kifua. Roko sokorebo, roko koroko korombo, roko koroko korombo. Nguvu za Mungu zinapita. Kuna watu wanaoshambulia, kuna roho ya mauti naiona mahali, roho ya kukata tamaa iliyorushwa ndani yake. Nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita zisizo na mfano. Kuna mtu anaokolewa, kuna mtu anaokolewa kwenye tumbo la uzazi. Kuna kitu kimekaa, kuna kitu kimekaa kwenye tumbo la uzazi. Hiyo kitu kinabomolewa, hiyo kitu kinabomolewa kwenye tumbo la uzazi. Asipate mtoto, umemfunga asipate mtoto, umekaa kwenye tumbo la uzazi, bomoka, bomoka, bomoka. Mikono yako juu, Mungu anapita bado. Kuna watu wanaoshambuliwa, kuna watu wanaoshambuliwa, kuna watu wanaoshambuliwa, kuna watu wanao wera pasekarabo kweli. Wewe pepo, umeweka agano kwa huyo dada, umeweka agano kwa huyo dada. Hata sasa unamwambia unaniacha kweli, unaniacha kweli. Usiku wa jana ulimtokea, mmevaa nguo nyeusi, unataka kumtumikisha tena, kumrudisha kwenye ile duka, unataka kumtumikisha, kumrudisha kwenye ile duka. Inaita saa ya moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho pita kwa yule dada, unapita kwa yule dada, kwa yule mama anayesumbuliwa na kifua, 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 akalia kwenye mgongo, akilala usiku hawezi kulala kwa ajili ya maumivu makali. Ya Isakarabo. Hebu inua sasa mikono yako yote juu. Inua sasa. Shemasi, naomba muende, bado ninaonyeshwa, bado kuna vitu ninaonyeshwa katikati ya watu. Inua sasa mikono yako juu, inua mikono yako juu, alafu waliodondoka niletea hapa. Yoko rabo saka, funga macho yako, sema: Bwana Yesu, chochote kilichowekwa, chochote kilichowekwa ndani yangu, kilichowekwa ndani yangu, sema.
Aliyefungwa mikono, ninaonyesha mtu aliyefungwa mikono, wakati mikono ya mtu zikiwa juu, ninaonyesha mtu aliyefungwa mikono. Umefunga mipango yake yote, umefunga maisha yake yote, hata ndoa yake umekwisha kuiharibu, ndoa yake umekwisha kuiharibu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, damu ya Yesu na ikufungue, damu ya Yesu na ikufungue, damu ya Yesu na ikufungue, damu ya Yesu na ikufungue. Kile kilichokaa kwenye kiuno, kile kilichokaa kwenye tumbo, kile kilichokaa kwenye kiuno na kwenye tumbo, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu na kufungua leo, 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 na kufungua leo. Potea hiyo roho ndani yake, potea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naita moto, ninaita, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu. Chochote kilichofungwa kwako, kilichofungwa kwako,
Sawa, kwa kutumia nini? Unatakaje?
Sindano.
Masindano.
Ndio.
Sindano, hizo sindano ziko wapi? Hizo sindano ziko wapi? Ndio ziko kwenye mikono eh. Unataka kuwa kwa kutumia hizo sindano. Mko wangapi? Mko wangapi?
Tuko 10.
Mko 10 eh?
Kila madhabahu, kila madhabahu na ipotee, naangusha hiyo madhabahu chini.
Yako juu. Inua, tufunga macho. Kuna wanyama wa kipepo wamekaa kwenye mbavu.
Pata hiyo roho
inayokaa kwenye mbavu, unataka kukimbilia kwenye mapafu, kwenye mapafu, kwenye mapafu.
Potea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Leta kile kinachohangaika ambacho kinamnyima asilale, akilala kwa mgongo mbavu zinauma, mbavu zinauma. Potea
na kutangazia umepona, umepona, na kutangazia umepona katika jina la Yesu aliye hai. Naisema leo, tamka, sema leo, ninaita damu ya Yesu juu ya maisha yangu na kila na umepotea katika jina la Yesu. Nimekutamkia, nimesema magonjwa yote yamekuwa katika jina la Yesu aliye hai. Hebu mshangilie.